Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inamhusisha Gigi Money pamoja na Amber Lulu. Taarifa hii imeweza kuanza au imeweza kuanzia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi akiweza kuposti picha ya Gigi Money na kwenda na kuandika caption hii hapa. Ameandika hivi: da I say hawa wasichana kwenye social media maisha yao muachie wenyewe. Kuna video imetufikia usiku huu ya Gigi akiwa anajiuza live kabisa, na baadaye Amber Lulu naye akaenda kujiuza kwenye kitanda hiko hiko. Kwani hela ya matangazo haitoshi Gigi jamani? Akaweza kuacha kama swali hivi. Sasa mara baada ya kuweza kuposti hivyo, kuna comment mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa hapa. Kuna comment ya wakazi amekuja kaandika, ila Gigi ni mtu wetu, we don't care what she does. Lakini pia mwingine ameandika aisee, da mpaka nasisimka. Comment ni nyingi sana, lakini mara baada ya kuweza kuona hichi ambacho kimeweza kupostiwa kwa Mange, nikapita pia kwenye ukurasa wa Gigi na kukuta naye pia ameweza kujibu na kuandika jambo lake ambalo anaamini pia ni noma kwa upande wake. Gigi Money ameweza kuposti na kuandika hivi: mwambieni shida sio kujiuza. Je, unajua dau lako? Alafu mimi mwenzio dau langu, alafu maisha ya zamani hayajawahi kunichanganya. Kiufupi naweza kuuza hata figo kwa ajili yangu na mwanangu. Mimi sio mtu wa kujinyonga shoga. Asa hivi wakupe nyingine tena, unazidi kunitangazia biashara. Nina gari mbili na nataka kujenga, na kwenye hii dunia mimi siku nakutana na wewe ndio siku nayovaa nguo za orange. Gigi ameweza kuposti pia picha zake fulani hivi kama tatu akiwa amevaa nguo za rangi hiyo hapo, na baada ya kuweza kuposti pia tumeweza kuona maoni yakiwa ni mengi sana kwenye ukurasa wake huo wa Instagram, na ameweza kuposti picha nyingi, ameweza kuposti vitu fulani hivi vingi vingi, lakini pia kuandika kwani Insta Live ina tatizo gani? Akamtagi Mr. Navi kuonyesha kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. So hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiposti Gigi, lakini comment zimekuwa ni nyingi sana kupitia ukurasa wake huo mara baada ya kuweza kumjibu Mange Kimambi. Ameandika hivi: huu ujumbe ukae posta, na kumaliza na emoji za kucheka. Mwingine ameandika Gigi kiboko ya Zuchu, bora umeongea jambo kabla bando langu halijaisha. Mwingine ameandika da, mwingine kumekucha, overall la orange sio kumekucha, ila Gigi nimekuona wivi jamani, sio kwa kuandika vitu vingine sio vizuri kwa kweli. Cutting Master Kimara ameweka emoji za moto. Mwingine ameandika Gigi twende live, ukiandika hainogi bana. Mwingine ameandika mbona yeye alikuwa anadanga Dubai? Kwani kuna ya mtu imeibiwa sini yako na una maamuzi nayo? Komenti yangu isiguswe wala msikanyage. Hizo ni comment mbalimbali ambazo zimeweza kuwekwa mara baada ya kuweza kumuona Gigi akiweza kumjibu Mange Kimambi. Unajua issue yao au beef lao halijai kuanza leo. Pia tumeweza kushuhudia pia kwa mara kadhaa akiweza kuoneka kwamba Gigi Money anatoka kimahusiano na Diamond, na tumeshuhudia pia interview ambayo ameweza kuifanya na SNS. Gigi ameweza kusema kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu anafahamu kwamba wanawake wote ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano na Mondi hajawahi kuwa juu yake. Yaani ni watu ambao wakiwa kwenye mahusiano na Mondi wakishatoka wanashuka, hawawi tena na ukubwa ambao walikuwa nao mwanzo. Lakini pia ameweza kumjibu Zuchu na kusema kwamba Zuchu tangu ajiunge na Wasafi amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwazibia fursa wanawake wengine. Unajua kwa sasa hivi kuna tamasha la Wasafi Festival ambalo linaendelea kwenye mikoa kadha wa kadha, na kuna kasumba ambayo watu wengi pia wamekuwa wakizungumza kwamba mbona kwenye tamasha hili hakuna msanii yoyote wa kike ambaye ameweza kupewa nafasi zaidi ya Zuchu pekee. So Gigi amekuja kuelezea kwamba Zuchu pia amekuwa kama anapiga block fulani hivi watu wengine wasiweze kupewa nafasi. Akamtaja mtu kama Lulu Diva amefanya vizuri na wimbo wake wa X na Ndazi, lakini ndo hivyo hajapewa nafasi. Lakini pia amezungumza kwamba kuna siku alipata interview pale Wasafi na Diva, lakini mara baada ya kuweza kufanya interview Diva akawa anamwambia YouTube inasumbua, haiwezi kuplay nyimbo zake. Yani kwa wakati huo bana YouTube ilikuwa inasumbua, lakini pia mara baada ya kuweza kutoka pale interview ile hakuweza kuiona tena, kuonyesha kwamba kuna namna fulani hivi kumekuwa na udidimizaji kwa upande wa wasanii wa kike ambao wamekuwa wakishindana au wakifanya vizuri kwa upande wa tasnia hii ya Bongo Flava. Na kitu kingine pia ameweza kukieleza kwamba siku ambayo Zuchu anatangazwa, Mondi aliweza kumpigia Gigi simu na kumwambia kwamba aingie live na kuanza kumsifia angalau Zuchu apate impression bana, watu waweze kumuelewa vizuri, lakini pia aweze kuingia mjini vizuri zaidi. Unaona watu wamekuwa wakitenda wema, kama ni kweli kuna watu wamekuwa wakitenda wema, lakini malipo yake ndio hayo. Kingine amesema kuna wakati aliweza kufungiwa na BASATA, jambo ambalo halaumu, lakini pia kuna baadhi ya clip ambayo inamuonyesha Mondi la Simba na Masimba Dangote akiwa anamshika Zuchu sehemu zake za kifuani, lakini hakuna lolote ambalo liliweza kutokea. So ni baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvigusia kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ameweza kumjibu na kumwambia kwamba yeye kumuita nzi, yani Zuchu kumuita GIGY Money nzi sio jambo jipya. Yani kuna wakati pia Gigi mwenyewe aliwahi kujiita Kobe, kuonyesha kwamba kuna mvutano fulani vinoma ambao unaendelea. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale. Unyama tuzidi kuwa ni mwingi zaidi. Bwana, moto unaungua.
Na how? Because you know what, motherfucker, you just keeping paying people, giving information. So unajua mimi pia ini wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mchicha uchume Mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jahanamu shaoba? Eh? Wewe unataka kuniambia nani anajiuzi dai Mange? Au unajisahau? Dai imejaa full of malaya, majuntar. Watu here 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 here. You don't know that nigga. Basi unatumia vibaya sana. You need to know that. Yeah, bless up your I plus my wewe nitavaa maiga rangi hapo nikwambie ha? Hi? Ulijua na nagawa bu bule. Mama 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 wewe wewe. Na yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit. You know what? 'Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunyoka mtu anataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hii tunauza matangazo itakuwa kuuza. Yo, my nigga, we have been through a lot. We are from streets. Street. Utaniweza wapi umalaya?